Ndugu zangu wapendwa katika imani, mahali popote mlipo, mnapopata mahubiri haya ambaye yanapeperushwa na BND TV, nataka niweze kuwakaribisha masaa haya ambayo tumeweza kuwa tumeahidi tutakuwa na mada inayozungumzia Utatu Mtakatifu. Ni Biblia ama ni jambo ambalo limetungwa na wanadamu? Jambo hili limeleta tumbo joto, limeleta tumbo joto, na nafikiri ya kwamba mkiliangalia mimi sio wazimu. Mimi ni mtu aliye na akili zake timamu, tena mimi ni mwalimu ambaye nimekuwa nikisimama katika majukwaa nikihubiri na kujadiliana na Waislamu, na mimi sijasilimu wala sijakosa kuwa ndani ya imani, bali kitu ambacho ninafanya Mungu amenijalia kuweza kupata ukweli mpya baada ya kuwa mtu mwenye kuchimba na kuchibua maandiko na kuangalia ni nini ambacho hiki ninachokiamini ambacho nimeshindwa kukithibitisha na maandiko. Ndugu zangu wapendwa, nataka niwajulishe ya kwamba mada hii ya kusema Baba, Mwana na Roho ni Mungu mmoja, hata uwe umesoma mpaka masomo yanakutoka na mapua, hautaweza kuyathibitisha madai hayo kwa Biblia. Labda uweze kuthibitisha kwa kitabu kingine chochote utakachoandika kule pembeni, lakini Biblia haitaweza kuthibitisha Baba, Mwana na Roho ni Mungu mmoja, haitaweza. Bali Biblia inaelezea vizuri ya kwamba kuna Mungu mmoja tu ambaye ni Baba, si Baba, Mwana, Roho. Sasa kitu ambacho kinahitajika tujue ni kwamba wewe na mimi tunahitaji tutumie akili zetu, ama tutumie akili za wasomi, ama tutumie Biblia. Lazima tuachilie Biblia iwe kanuni ya kufuatwa na kuyaongoza jamii ya Wakristo, ambapo najua tunakubaliana hiyo kwa shangwe kwa pamoja. Nataka tuweze kuomba alafu tuweze kuanza mjadala wa siku ya leo, na hakuna mtu yoyote ambaye tunamkataza kujadiliana nasi, lakini kwa njia iliyo nzuri. Maana kuna watu wengine ambao badala mjadiliane kwa amani wanajadiliana kwa njia ya fitina na fujo, na wengine kuweza kutuma matisho. Matisho haiwezi kufanya sisi tuogope. Tumepita kwingi bana. Kazi hii ya Mungu ndio tufike hapa tumefika, tumepita milima na mabonde. Kwa hivyo si ati ya kwamba mada kama hii ya kuzungumzia utatu itanisababisha mimi niogope matisho ya mtu. Hapana, hiyo siwezi nikaogopa matisho ya mtu. Jambo ambalo nataka niwajulishe ni ya kwamba mtu yoyote ambaye anaweza akapinga hili jambo fulani ambalo nalifundisha ama jambo ambaye tunalolifundisha, basi aweze kufundisha kwa hoja, bali si kwa matisho. Hebu tuweze kuomba. Baba wetu wa amani, kupitia kwa jina la Yesu Kristo tunakuomba masaa haya uweze kuwa pamoja nasi kwa mjadala huu ambao unataka kuanza. Shetani muofu Ibilisi ametumia ujanja na hila na madanganyifu makubwa kwa ajili ya kuangusha kanisa lako. Naomba Bwana uweze kutujalia tuweze kusimama kidete ndani ya ukweli, hata kama itagharimu maisha yetu. Bwana, tunaomba ya kwamba iwe hivyo. Mungu wetu wa mbinguni, tunaomba kwa ajili ya wasikilizaji ambaye wako tayari kupokea ukweli huu. Tunaomba Bwana uwafanikishe. Tunaomba Bwana uweze kufanya waelewe mada hii ambayo itasababisha wengi kuelekea katika moto wa jehanamu. Mungu wa mbingu, tunaomba kwa ajili ya wote watakaozungumza, ondoa majivuno, ondoa kiburi, kila mmoja aweze kuwa na moyo wa kujifundisha kwa mwingine ambaye ataweza kumfundisha. Tunaomba Bwana, tunapokuwa tunaanza, uanze pamoja nasi, uendelee pamoja nasi mpaka tutakapofika tamati, na ni katika jina la Yesu tunaomba, amen. Wapendwa wa Kristo, mahali popote mlipo duniani, maana najua ya kwamba mnatufuatilia kwa sababu kuna kitu ambacho kinawafaidia katika mazungumzo yetu, katika mahubiri yetu, katika studio hii. Ndugu zangu, nataka niwaambie mada hii, wakati ambapo nilipojua ya kwamba imejaa uongo, mimi binafsi kama Dasha nimeamua kama nikufa nitakufa kwa ajili ya mada hii, niko tayari. Kama hii mada ndio itafanya mimi nikose marafiki, niko tayari.
Lakini najua Mungu ako na watu wake ambao wanapenda ukweli, hawatetei itikadi, hawatetei mifumo, bali wanasimama na ukweli wa maandiko kama vile maandiko imeandikwa. Ninajua ya kwamba kuna watu ambao wana ujuzi wa kupinda maandiko. Ninawajua ya kwamba andiko atalitoa, lakini atalipinda kwa maneno yake ya mdomo. Lakini hapa lazima kieleweke, lazima tuelewe bishi na bifu, maana Mungu ni mmoja ambaye tunahitajika tumjue sisi sote wanadamu wa duniani. Kuna watu ambao wanadai ya kwamba hauwezi ukamuelewa Mungu, hakuna haja ya kumzungumzia Mungu, maana ukimzungumzia Mungu unazungumzia idara ambayo haiwezi kujulikana. Sasa tuweje na Mungu ambaye hatuwezi kumjua namna amejieleza? Wewe unawezaje kuwa unamwabudu Mungu ambaye unambahatisha? Haiwezekani. Lazima tumjue Mungu vile ambavyo amejidhihirisha kwenye maandiko. Sikiliza, katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 29 mstari wake wa 29 inasema mambo ya siri ni ya Mungu, bali yale ambayo yamefunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu. Hatuhitaji kuwangojea wanachuoni ama watu ambao ni wasomi waje watuelezee kuhusu Mungu. Mungu tutamuelewa namna amejieleza mwenyewe ndani ya maandiko. Kwa hivyo ninawaomba niwakaribishe katika sehemu hii, na nataka niweze kumuita mwalimu mwenzangu katika nchi ya Tanzania, anaitwa Jeff Masawe. Jeff Masawe tutakuwa na yeye katika studio ambaye tutapeperusha mahubiri, na kama kuna mtu yoyote anataka kuuliza swali ama kuchangia mada ya leo, tunamuomba apige simu kwenye messenger ama apige katika WhatsApp na ama aniandikie pale ya kwamba nimuongeze, nitaweza kumuongeza pale ili aweze kusema madai yake. Kwa hivyo naomba wale watu wa kujifundisha, wale watu wako na moyo wa kujifundisha waweze kufuatilia mada hii, maana fundisho hili ni fundisho ambaye linahitajika watu waweze kusikilizana, kila mtu amsikilize mwenzake. Si ya kwamba leo mimi ninapofundisha ya kwamba utatu si Biblia, wewe unaniwekea mikwara ati oh, huyu Dasha amepiga kanisa la Mungu. Mimi hakuna kanisa nimepiga, wala hakuna kanisa nimetaja hapa. Mimi nimezungumzia utatu, hakuna kwa Biblia. Na wale wote ambao nimejadiliana na wao kwenye mtandao, sijaona hata mtu mmoja ambaye ameridhisha moyo wangu ama ambaye ametumia maandiko kwa ajili ya hoja zake. Mimi nimeona watu wanatumia maandiko na kuweka maneno yao ya mdomo badala ya kuachia nafasi Mungu aweze kujieleza. Kwa hivyo, wapendwa ndugu zangu katika imani na wale ambao bado hatuko pamoja katika imani, ninawakaribisha kwenye mada ambayo inasema utatu ni Biblia ama ni fundisho la wanadamu. Utatu ni Biblia ama ni fundisho la wanadamu. Kwanza, fundisho hili linachokifundisha na ni kwa nini linaitwa na watu wengi pamoja na wanathiolojia wake kwamba ni siri ama ni fumbo. Yaani watu wanasema hii ni fumbo, hawezi ukafumbua. Ni kwa sababu kulingana na kanuni ya imani ya baraza yote ya wawili inakuja inapinga ya kwamba hakuna ati yule Mungu ambaye tunamwamini ati ako katika utatu. Ni Mungu mmoja lakini ako katika utatu. Huu ni uongo ulio wazi, na mimi sitaogopa nipelekwe mahakamani, nipelekwe wapi, na nitasimama na maandiko ya kwamba hakuna Mungu ambaye anashikanishwa katika utatu. Kwa hivyo ndugu yangu Masawe, karibu sana kwenye studio BND TV.
Naam mtumishi.
Tunakukaribisha kwa ajili ya mada ambayo imezua tumbo joto.
Naam mtumishi.
Na nataka tuweze kuachilia maandiko nafasi, ama tuyape maandiko nafasi yake,
Naam.
ya kwamba maandiko yaweze kujieleza yenyewe bila mtu kuongeza vitu zake ambazo ameitikadi kwenye imani yake.
Ya, ni kweli kabisa mtumishi, uko sawa, kwa sababu maandiko yanasema katika Isaya 8 mstari wa 20 kwamba twende kwa sheria na ushuhuda.
Naam.
Ikiwa mtu asemi sawasawa na neno hili, kwake hakuna asubuhi. Kwa hiyo msingi wa maandiko ni kitu cha msingi, na kwa sababu tunaongea katika imani ya Kikristo lazima tusimame na Biblia, maana hakuna kitabu kingine cha imani ya Kikristo nje ya Biblia takatifu.
Naam.
Vingine hivyo tu vimeandikwa tu kutokana na Biblia, hivyo ambavyo tunavitumia vya watumishi, sijui mtumishi fulani, sijui nabii fulani, vimeandikwa tu kutokana na Biblia. Kwa hiyo hapa lazima tusimamishe Biblia inasemaje katika somo la leo kuhusu Mungu ni nani katika mujibu wa maandiko matakatifu. Je, katika Utatu Mtakatifu au katika namna gani ambayo Biblia inafundisha? Kwa hiyo
Asante sana Jafari Masawe, Jeff Masawe. Nataka niweze kuwakaribisha wote ambao wanatusikiliza. Kwanza, kitu ya kwanza nikiomba waweke jaziba kando.
Naam.
Waweke jaziba kando, maana utakapojadili kwa jaziba, badala ya kujadili ni hasira itapanda na kuweka mikwara.
Naam. Naam.
Yaani unapata ya kwamba mtu anarusha maneno ambaye hata hayana Ukristo ndani yake, kwa sababu kile ambacho anaamini kimepatikana kinapingwa. Ni vizuri kipingwe ndio ujue ya kwamba ulikosea. Maana mimi naweza nikaelezea ushuhuda wangu wakati nilipokuja kuelewa mada hii, ni ya kwamba nilijaribu kujadili mada hii ikanishida. Na kuna msemo unasema ya kwamba kama hutaweza kuwapiga wajoin, ya kwamba mimi kwangu mimi nilijaribu kung'ang'ana na Trinity ama kung'ang'ana na 1 + 1 + 1 equals 1, na nikapata ya kwamba hata nitumie njia gani sitawezana na mada hii.
Ni kweli.
Kwa hivyo mimi nikajiunga na ukweli wa Mungu ambao sasa nimeamua kuuhubiri, ndugu yangu Masawe.
Naam.
Na sasa kwa sababu Mungu ametuita kwa ajili ya kupeperusha ukweli kwa watu wa Mungu waliodanganywa, hakuna haja tunyamazie mada hii wakati watu wanaendelea kudanganywa. Nimepatana na watu wengi ambao ni wasomi wenye kutegemewa katika jamii ya Kristo, na wakakiri ya kwamba hilo jambo haliko hivyo, lakini ukisema utaweza kutengwa. Kwa hivyo kuna wengi ambao wamekataa kusema ukweli badala kwa sababu wanaogopa kutengwa.
Naam.
Sasa sisi na mimi tayari nimeamua ya kwamba kama ni kutengwa sina shida, bali hili jambo nimelifanyia utafiti na Mungu wa mbinguni akanisaidia na nikakuja kulielewa. Kwa hivyo tutaweza kuweka utaratibu, maana kuna watu wengi ambao wataweza kufuatilia. Kwa hivyo nataka niweze kusema ya kwamba utachukua muda ambao utakutosha
Naam.
uweze kuelezea utatu ni nini na kwa nini kuamini utatu ni hatari kwa imani ya Kikristo ama kwa maisha ya Kikristo. Kwa hivyo nimeshaomba tayari, kwa hivyo unaweza ukaendelea ndugu yangu Masawe. Karibu sana.
Naamini wasikilizaji wanatusikiliza
Naam.
na kama ndio hivyo, ni pene tu cha kwanza kuwasihi wasikilizaji wanaofuatilia kipindi hichi katika studio yetu wachukue karatasi yao walionayo au kitabu, diary yao wanaoitumia katika habari ya kujifunza, na kalamu yao waweke pembeni, wawe wanaandika fungu mpaka fungu. Pia ningewaomba wavue kwanza itikadi ya msingi ya dini zetu za Kikristo, maana dini za Kikristo kwa 98% zote zina msingi wa fundisho la utatu au kwa Kiingereza Trinity. Kwa hiyo ni lazima hiyo msumari ambao utaenda kutolewa hapa au sindano ambayo itaenda kutolewa hapa au mwiba utatia kidogo maumivu, kwa sababu tutaongelea misingi ya dini, tutaongelea misingi ya dini ambayo hata sisi pia tumekulia katika misingi hiyo hiyo ya dini ya katika imani ya fundisho la utatu, kama ulivyosema mtumishi wa Mungu Ndacha kwamba ulikuwa unaamini utatu, lakini mwisho wa picha ukaamua kuhama njia hiyo kwa sababu uliona kwamba ni kitu ambacho hakilingani kibiblia. Unajaribu kukibananisha katika neno la Mungu au katika maandiko, lakini hakipati picha. Kilikusumbua, na si wewe tu, hata mimi kilinisumbua sana. Niliuliza maswali mengi sana kwa walimu wangu wa zamani wa dini, viongozi wa dini mbalimbali. Kwa hiyo nikachanganyikiwa, nikisoma kwenye Biblia nikuja hivi, huyu anasema hivi, kwa hiyo hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na jibu lililonyooka. Lakini mwisho wa jibu lote la fundisho la utatu ni kusema utatu ni fumbo. Kwa hiyo hamna kuojioji. Na fungu ambalo linatumika kutetea Ni Kumbukumbu la Torati sura ya 29 mstari wa 29 kwamba mambo ya asili ni ya Mungu na tulofunuliwa ni yetu. Lakini sasa na sisi pia leo hatutatumia hayo ya asili ambayo hayajafunuliwa, tutaenda kuangalia ambayo yamefunuliwa katika Biblia, ambayo yataenda kutuonyesha kwamba Mungu ni nani. Kwa hiyo baada ya mimi kutambua siri ya Biblia kwamba ndio kuwa ni jibu la imani yetu, niliamua kukaa chini ya msingi wa Biblia na kujifunza somo hili. Na nilipoanza kulisoma somo hili la utatu na kulilinganisha na Biblia, nilikuta halifiti, halilinganii, wala hakuna mtume wala nabii ambaye alifundisha somo la utatu. Kwa hiyo ikanipa picha kidogo, na leo pia nitakushuhudia katika habari ya maandiko. Kwa hiyo ninakushirikisha msikilizaji kufuatana na mimi katika habari hii. Biblia takatifu kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, hakuna fungu hata moja ambalo linasema Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kuna mafungu tu ambayo yameegeshwa kwamba ndiyo yanasema hivyo. Tutayafunua kwa kuyatazama vizuri zaidi na kuyasoma hapa studio, na wewe utahakikisha. Na lazima pia nikutoe kitu fulani au nikuvue shuka au utaji ambao unapaswa kuondolewa leo. Utatu Mtakatifu ni ambao ni msingi wa imani ya Kikristo. Kibiblia, Utatu Mtakatifu si msingi wa imani ya Kikristo. Ni jambo ambalo lilizuka tu mwaka wa 325 AD au BK kwa Kiswahili, baada ya Kristo. Ni jambo ambalo lilikaa tu wakajadili viongozi wa dini, hawa wanaamini hichi na hawa wanaamini hichi. Kwa ni maaskofu. Askofu ambaye alikuwa anapinga hilo fundisho ni anaitwa Arius na jopo lake, na maaskofu ambao walikuwa chini ya Konstantino mfalme wakaanza kusuguana pale kwa hoja katika baraza kama tunavyosuguana hapa, lakini mwisho wakafanya muwafaka katika kukubaliana kwamba Mungu yupo katika utatu. Na imani ya utatu ilikuja kuimarika zaidi mwaka wa 381 AD au BK, ndipo fundisho la utatu likakamilika. Kwa fundisho la utatu si fundisho ambalo lilikuwa tu limeanza papo kwa papo, ni fundisho lenye mchakato. Kwa wanaenda hivyo, wanakubaliana hicho, wanaingiza kile. Kwa hiyo likakubaliana na msingi ukatangazwa kwamba Mungu ni mmoja katika nafsi tatu, ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nafsi zilizo sawa, nafsi ambazo zinaishi milele, co-equal and co-eternal. Kwa hiyo ndipo fundisho la utatu lilikuwa limejaa katika msingi wake. Kwa hiyo baada ya hapo Wakristo wote tumelipokea mpaka leo, na madhehebu mengine hayaruhusu kuhojiwa, na ukioji katika fundisho hilo utaitwa ni muasi. Swali linakuja katika, yani tujiulize katika jambo la kawaida, swali la kawaida tu katika fikra zetu. Je, fundisho Mungu ni nani linajadiliwa katika kwamba tuweke msingi huu Mungu awe hivi au Mungu na Mungu awe vile? Huko ni kuipokonya Biblia nafasi yake. Lakini Biblia yenyewe kwa wenyewe imejitangaza dhahiri shahiri kwamba ni kitabu cha Mungu, na Mungu huyo ni nani? Ni upi? Ni Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, Mungu mmoja ambaye leo nitaenda kuonyesha, na utashangaa kwamba huyo Mungu mmoja muumbaji wa mbingu na nchi, Mungu mmoja si Yesu wala si Roho Mtakatifu. Najua umekuwazika hapo kidogo, lakini ndiyo ukweli. Mtumishi wa Mungu Ndacha,
Naam.
nafikiri una Biblia iko hapo studio.
Biblia niko nayo.
Kama utaweza kusoma haya mafungu, utanisaidia kusoma, au kama utashindwa mimi nitasoma tu pembeni huko.
Nitasoma ili iweze kuwa na ushahidi, mtu asije akasema umetoa kwa kichwa yako.
Naam mtumishi. Sasa nataka tutembee kwa haraka haraka, tuangalie kuanzia manabii, kwa sababu Yesu alivyokuwa anafundisha alianza kutoka manabii mpaka Musa, manabii mpaka Musa. Ukisoma Luka 24 utasoma wewe, utasoma kwa muda wako, mtu atasoma kwa muda wake, utaona pale Yesu akifundisha, akibainisha kwa maandiko kwamba Musa alisema habari zangu. Kwa hiyo akatumia Musa na manabii wote. Kwa hiyo na sisi pia hapa tutaanza na kitabu cha Musa. Nikisema Musa namaanisha kwamba naongelea Taurati. Nikisema manabii namaanisha naongea vitabu vyote vya nabii. Nikisema mtume Maanisha pia naongelea habari za mitume wa Yesu Kristo wale 12 na wengine ikiwa Paulo. Kwa hiyo Biblia inasemaje kuanzia Musa? Nisome Kumbukumbu 6:4 mtumishi. Nisome sasa kwa haraka haraka.
Kumbukumbu ya Torati 6 mstari wake wa 4.
Naam.
Na nimefika pale, inasema hivi: sikiza e Israeli,
Naam.
Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Asante sana mtumishi. Mungu kupitia Musa anawaambia wana wa Israeli, sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Kwa huo ndio msingi ambao Biblia imeubainisha. Biblia imeubainisha Bwana Mungu wetu. Hiyo inaitwa Shema, imani ya Kiyahudi. Mpaka leo wanaamini vile. Na Bwana Yesu alikuja akarudia msingi huo huo. Hebu soma kitabu kile cha Marko 12 mstari wa 28 mtumishi.
Marko 12 mstari wake wa 22.
28.
12:28 kitabu cha Marko inasema hivi: na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana, akatabua ya kuwa amewajibu vyema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Asante mtumishi. Huyo ni Bwana Yesu. Anasimamia kile kile ambacho Musa alifunuliwa kule na Mungu katika mlima Sinai. Anasema ndiyo amri iliyo kuu. Hebu nafikiri tuendelee kusoma mpaka mstari wa 32 ili msikilizaji asikie vizuri.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vyema ya kwamba Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye.
Asante sana mtumishi. Hilo jibu alilojibu amesema nani?
Naam.
Ni Yesu au mtu mwingine?
Yule amejibu ni Yesu, na mtu mwingine akasema hiyo jibu iko sawa.
Iko sawa.
Naam.
Je, Yesu alimkatalia kwamba haiko sawa?
Yesu hakukataa, anasema Yesu hakusema ati ya kwamba haiko hivyo.
Kwa hiyo Yesu aliweka msingi wa Mungu mmoja, na si kwamba ndio ulikuwa umeanza zama za Kristo, bali Yesu anasimama na kile kile ambacho kilifunuliwa kwa Musa, kwamba Mungu ni mmoja, na hiyo ndiyo amri iliyo kuu, ni amri iliyo kuu. Na ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa huyu Mungu mmoja ndiyo Yesu alikuja kumfunua. Ukisoma kitabu kile cha utasoma ipo kitu kichwani, Yohana 1 mstari wa 18 anasema kwamba hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, ila mwana pekee aliye katika kifua cha Baba ndiye aliyemfunua. Kwa Yesu alikuja kumfunua Mungu. Na hapa anawaambia Waisraeli kwamba sikilizeni, Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Kwa hiyo Yesu hapo amejitoa, hayupo katika nafasi ya Mungu mmoja. Najua kuna wengine wanaweza kuwa wamekasirika hapo wakasema huyu jamaa anaongea nini, lakini ndicho nachokiongea kwa mujibu wa Biblia na ni sahihi, na Yesu ni kweli. Ukisoma kitabu kile cha Yohana 14 mstari wa 6, Yesu anasema mimi ndimi kweli. Kwa Yesu kwa yeye ni kweli, anaongea ukweli, wala halikuwa ajifanyi kwamba hapa sasa ni Mungu mmoja, sasa hapa kwamba alikuwa Mungu mmoja, hapa akavua mwili akasema mimi si Mungu mmoja. Yesu si mzugaji, Yesu si mdanganyifu. Kwa kile alichokisema alikimaanisha na alikisisitiza. Na fungu lingine anasema hivi katika kitabu kile cha Yohana 17. Sasa hapo ndipo anaweka msingi hasa.
Msingi hasa ambao walimu wengi wa dini au madhehebu mengi ya dini hayapendi kabisa kwenda pale. Yaani utashangaa, unaweza kuongea na mtu ukanukuu hilo fungu ukashangaa amekasirika, naye akakimbilia fungu lingine. Kwa hilo fungu linawakwaza, lakini ndiyo uzima wa milele. Ukisoma nami kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, hapo ndipo Yesu anaongea au kuweka msingi na kupigilia msumari kwamba huo ndio uzima. Ni nini hicho ambacho Yesu anakisema? Karibu mtumishi wa Mungu.
Nianzie moja.
Anzia mstari wa kwanza ndio inakuwa safi kabisa.
Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Uzima upi?
Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Asante sana mtumishi wa Mungu, kwamba hilo fungu nalipenda sana kwa sababu linaweka tofauti. Hapo Yesu mwenyewe anajibainisha kwamba yeye si Mungu Baba kama wengi wanavyozani au wanavyomuita. Anajitofautisha na kujiita mwana. Tena anasema mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe. Hao ni wawili. Nashindwa kuelewa watu wanasomaje Biblia, lakini siwalaumu kwa sababu hata mimi nilikuwa vile mwanzo, nilikuwa nikiisoma nilikuwa nimevaa miwani ya dhehebu, miwani ya dini, miwani ya fundisho la utatu ambalo limevuruga kabisa bayana yote ya uungu. Kwa Yesu anasema Baba, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze, na kama ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Kwa hiyo kuna mwingine ambaye anampa mamlaka ambaye ni baba yake Yesu, anampa Yesu mamlaka na anampa mamlaka kwa lengo moja, ili atupe uzima wa milele. Msikilizaji, na uzima wa milele ndio huu. Bwana Yesu anasema wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Huu ndio uzima wa milele. Kwa hiyo mtu asiyemjua Mungu mmoja wa pekee na Yesu Kristo aliyetumwa ana uzima. Na kwa hiyo utatu unatuambia Mungu mmoja katika nafsi tatu. Unaona? Kwa hiyo utatu moja kwa moja unaondoa nafasi au nafsi ya mwana wa Mungu. Unaondoa nafsi ya Baba Mtakatifu. Maana Baba ndio Yesu, Yesu ndio Baba. Kwa mujibu wa fundisho la utatu kwamba Mungu ni mmoja, kwa ni yule yule tu katika fundisho la utatu. Ingawa kuna michepuko mingi katika fundisho hili la utatu, na watu wanalibainisha tofauti tofauti, lakini wote wanaangukia sehemu moja kwamba hizo nafsi tatu ni Mungu mmoja. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu, Yesu anasema Mungu mmoja ni wa pekee. Na hichi si kwamba Yesu amekianzisha, kilikuwepo. Hapa Yesu anasisitiza kwamba huu ndio uzima na amekuja kutupa huo uzima. Maana ukisoma kitabu cha Zaburi 83 mstari wa 18 inasema kwamba wajue wewe uitwaye jina lako Yehova, uko peke yako juu ya mbingu zote. Kwa Yesu anaweka msingi kwamba Yehova Mungu au Mungu Baba ndiye Mungu wa pekee na uzima wa milele, na Yesu Kristo aliyetumwa. Kwa huo ndio msingi wa Biblia. Kwa mtu ambaye ni msikilizaji na au mtu ambaye anajua maana ya fundisho la utatu, kwa fungu hili tu linabomoa fundisho zima la Utatu Mtakatifu. Maana fundisho la Utatu Mtakatifu linasema watatu katika moja au moja katika tatu. Kwa hiyo ni kitu kile kile ambacho kinafanyika, ni kama uchukue kigoda, na walimu wengi wanatumia kigoda au wanatumia pembe tatu. Sasa ukichukua pembe tatu, pembe moja inaitwa Baba, pembe ya pili inaitwa Mwana, pembe ya tatu inaitwa Roho Mtakatifu, lakini ni pembe moja. Kwa hiyo hapo tayari unakuta tumeshamshirikisha Mungu. Maana Mungu anasema tusimfananishe na kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani. Lakini leo wana utatu wanamfananisha Mungu na mayai. Yaani mtu anasema kwamba chukua yai la kuku, kuna gamba la juu ndio Baba, kiini cheupe ndio Mwana, Kile kiini cha njano ndio Roho Mtakatifu. Jamani, hivi Mungu kweli anashindwa kufunuliwa na maandiko matakatifu, afunuliwe na mayai, afunuliwe na pembe tatu? Biblia ina kazi gani? Yesu ana kazi gani? Maana Yesu ndiyo ufunuo wa Mungu. Mungu hawezi kufunuliwa na vitu dhaifu. Hebu mtumishi wa Mungu nisomee kitabu kile cha Mathayo 11 mstari wa 27.
Mathayo 11:27 inasema hivi. 11:27 inasema hivi. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu.
Naam.
Nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia.
Na yoyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Kwa hiyo hakuna mtu amjuaye Baba. Kwa hiyo mtu akitumia fundisho kama yai na kadhalika kumwelezea Mungu Baba, anakosa, anakosea na ni dhambi, ni makosa kabisa makubwa. Kwa hiyo mtu ukitaka kumjua Baba, ukitaka kumjua Mwana, msome Yesu, msikilize Yesu. Yesu ndiyo atakuelezea Baba ni nani, na Baba ndiyo atakuelezea Yesu ni nani. Haleluya! Kwa hiyo hiyo ndio pointi.
Amen.
Kwa Yesu ametufunulia kwamba Baba yake ndiye Mungu wa pekee. Na Baba anasemaje kuhusu Yesu? Na Baba anasemaje kuhusu Yesu? Yesu ni nani kwa Baba yake? 16 Mathayo mstari wa 16 na mstari wa 17. Mtumishi, karibu.
16:16 kitabu cha Mathayo inasema hivi. Simioni Petro akajibu akasema,
Hebu tuanze kuanza mstari wa 15.
wa 15 inasema, akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Na tukianza mstari wa 14 kuna swali pale ambalo Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, watu wanamsemaje kule huko nje, huko duniani.
Tuanzie 13. Tuanzie 13.
Tuanze 13.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Bali Baba yangu aliye wapi?
Aliye mbinguni.
Asante. Kwa hiyo Petro baada ya kuuliza swali, baada ya kujibu maswali mbalimbali kwamba watu wanasema wewe ni Eliya, wengine Yohana Mbatizaji, wengine Yeremia. Kwa hiyo watu wanamkitia Yesu hivyo. Hata ndugu zangu Waislamu wanamuita Yesu ni nabii. Kwa hiyo kama nao wangekuwa hapa, nao wangesema Yesu ni nabii. Lakini Yesu anawauliza wanafunzi wake, je, nyie mnanena mimi ni nani? Wanafunzi wa Yesu kwa niaba ya Petro, Petro akawajibia kwa niaba yao akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lakini Yesu hakumjibu Petro kwamba huo ufunuo ni wako au wewe unajua sana, bali Baba yangu aliye mbinguni, Baba yangu aliye mbinguni ndiyo amekufunulia. Sasa pale watu wanasema Yesu ndiyo Baba. Kwa nini tena Yesu akasema mimi, kwa nini asingesema kwamba mimi ndo nimekufunulia? Lakini Baba yangu wa mbinguni ndiyo amekufunulia, si wanadamu. Kwa lile fungu la Yesu kwamba hakuna amjuae Baba ila Mwana, na hakuna amjuae Mwana ila Baba, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Kwa Baba mwenyewe akamfunulia Petro kwamba Yesu ni mwanangu. Kwa wale ambao wanachakachua hapo, nafikiri waweze tu kujifunza. Na baada ya hapo, Mungu Baba tena alikuja kusisitiza nafasi ya Yesu mbele ya wanafunzi wale watatu tena kwa ngurumo na kwa kishindo. Hebu nisomee kitabu kile cha hiyo hiyo Mathayo sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Utapata maana ya picha pale nzuri zaidi. Tuweze kumuona Baba.
Inasema, na baada ya siku sita Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nifanye hapa vipanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, musikieni yeye.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo Baba alivyosema ndani ya Petro, sasa hapa anasema waziwazi kutoka mbinguni. Yesu alimwambia Petro, ni Baba yangu aliye mbinguni ndiyo amekufunulia. Huenda Petro hakuelewa vizuri ya maneno. Kwa hiyo siku ya mlima ule wa mlima wa kwenda katika mlima wa Mzeituni, sasa Baba akaongea kwa ngurumo kwamba huyu Yesu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hamsikilizi Yesu katika mafunuo yake yote anamkosea Baba. Na Petro toka hapo alipata picha ya wazi. Ndio maana baadaye sana, baada ya Yesu kuondoka, aliwasisitiza Wakristo au kanisa. Ukisoma ile Petro, nasema mwenyewe Petro wa pili sura ya kwanza mstari ule wa 16, Petro anasema kwamba maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa uelevu. Tatu kwa uelevu. Biblia toka mwanzo mpaka Ufunuo hakuna fundisho linasema kwamba Mungu mmoja, Baba, Mwana, Mtakatifu. Biblia toka mwanzo mpaka Ufunuo inasema Mungu ni Baba mmoja, ni Baba. Na Petro anasema kwamba hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu tulipowajulisha nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali
Basi naona ya kwamba ndugu yetu amepotea hewani, sijui shida yake iko wapi, lakini atakaporudi tutaweza kuendelea. Bado tunaendelea na mada yetu inaendelea ya kwamba utatu ni Biblia ama ni fundisho la wanadamu. Kwanza ieleweke ya kwamba neno utatu halijawahi kutumika na nabii wala halijawahi kutumika na mtume hata mmoja. Hili ni neno ambalo liko na mwanzo wake na walioanza walikuwa na kusudi yao, na limeweza kuzama ndani ya akili ya waumini. Sasa wakati watakapotaja kinyume na hiyo, wako tayari kughadhabika Mpaka waombe msamaha ndio watulie. Na kwanza utapata ya kwamba mtu atakapolemewa na hoja za kuthibitisha kwa maandiko, anamalizia kusema ya kwamba huu uungu ni fumbo. Sasa hiyo ni msitu ameingia, amejificha hapo, ya kwamba ni fumbo na hakuna mtu anaweza kuelewa. Kwa hivyo tukae tu kama watu ambao wanabahatisha tu. Nataka niwaambie Wakristo ambao mnaonisikiliza ni ya kwamba utatu kwa maandiko hakuna, na kile ambacho utatu inafundisha ni kinyume na imani ya ukweli ya Mungu. Maana Mungu anafundisha uungu, ya kwamba kuna Mungu mmoja aliye na uungu ambaye anaitwa Mungu Baba. Huyu Mungu Baba ndiye Mungu mmoja ambaye Biblia inamzungumzia, na ningetaka tuweze kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wake ni wa 29, ya kwamba hakuna haja tuweze kutumia mifano mbalimbali, na imemalizia mpaka watu wanafanya hesabu kwa mambo ya Mungu at 1 plus 1 plus 1 equals 1. Hili ni jambo ambalo haliwezekani katu katu abadan. Na ukiona mtu ambaye anakuhesabia hesabu na ni Mungu anamuhesabu 1 plus 1 plus 1 equals 1, jua ya kwamba shida pale iko na ni shida kubwa. Katika Matendo ya Mitume 17:29 mtumishi wa Mungu Paulo aliweza kuelezea watu kuhusu uungu, akasema hivi, basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu si utatu wala si Trinity. Utakaposoma pale utakatika Kiingereza utapata ya kwamba Godhead sio Trinity wala sio uungu wala sio utatu. Kitu ambaye kinafundishwa hapa ni uungu, na watu wasidhanie ya kwamba haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe au vitu ambavyo ni vya kuchongwa kwa ustadi wa akili za wanadamu. Na wakati watu watakapoelewa kwanza jina Mungu lina maana gani ama linatumika aje, watu hawatakuwa shida na mada hii ambaye tunaileta kwenu ili muweze kuelewa kama vile ambavyo Mungu alitujalia tukaweza kuelewa. Nataka niwaelezea kwamba Mungu ana tabia asili na uwezo wa uungu. Hivyo kwa kuwa Yesu Kristo ni mwana wa pekee wa Mungu, naye alirithi asili, tabia na uwezo wa uungu kutoka kwa baba yake. Na maandiko yanathibitisha madai haya ya kwamba katika kitabu cha Waibrania 1 mstari wake wa kwanza mpaka wa 4, nataka tuweze kusoma kwa pamoja wakati tunaona Mwalimu Masawe, maana tumemkosa, naona amekuja. Asante, wacha tumwachilie aweze kupata nafasi yake. Karibu sana ndugu yangu, naona mitambo ilikuwa na shida, sijui ni pande yako ama ni pande yetu. Karibu uweze kuendelea mahali ulipokuwa umefikisha, endelea na mada inaendelea. Karibu sana.
Samahani kidogo maana naona lakini namshukuru Mungu kwa neema yake anahitaji tuendelee katika nafasi. Kwa kama nilivyobainisha, ndugu msikilizaji, ndiyo mfunuaji wa Mungu ni nani, na Baba ndiyo alivyomfunua Yesu ni nani, kwamba Yesu mwanae. Na tumeona pia Yesu amemfunua Baba ni nani, amemfunua Baba kama Mungu mmoja wa pekee. Na nilikuwa kwenye kitabu kile cha Petro wa pili nasema kwamba hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa uelevu. Kwa zile Yesu wakati anaongea si hadithi, lakini walimu wa leo wanamfanya Yesu kama mhadisiaji tu. Hadithi zile za afulela ulela, hadithi za ngano kwamba Yesu ndiye alikuwa ni baba, akaishi hapa duniani, baadaye akatoka duniani akaenda mbinguni akawa Mungu Baba. Hizo ni hadithi tu za hafu ulela ulela, Waswahili wanasema. Lakini Yesu tumejifunza kwamba Yesu ndiye kweli na Yesu ndiye njia. Kwa alichokisema Yesu ndicho kweli na alichokisema Yesu ndicho njia, na hicho alichokisema Yesu kinatupa uzima wa milele. Kwa hiyo hatuwezi kufuata hadithi ambazo zimetungwa za utatu kama Petro alivyosema, zimetungwa kwa uelevu tu na maaskofu kadhaa pale Nikea. Tena waliitishwa na mfalme Konstantino ambaye alikuwa ni mpagani, akawaitisha ili taifa zima Rumi, Kristo upate msingi wa Mungu.
Ina maana ya kwamba kanisa liliachwa bila msingi wa Mungu. Hiyo ndio tafasiri. Lakini Biblia na Yesu mwenyewe na mitume, msingi wa Mungu walikuwa wameshauweka kwamba Mungu ni nani na Mungu ni nani afunuliwe na wanadamu. Mungu mwenyewe ndiye anajifunua. Mungu haelezewi kwenye mabaraza ya dini kwamba wanakaa wasomi 10, 5, 7 wanadiscuss tumwekeje Mungu.
Kuna hapo kwa mlango.
Mungu wa Biblia si Mungu wa sanamu wa kusogezwa huku na kurudishwa huku. No, no, au wa kukopa maneno kama utatu kuyaweka ndani ya kanisa kumwelezea Mungu. Mungu haelezewi kwa hekima za binadamu, ya kibinadamu. Mungu mwenyewe anajifunua. Kwa hadithi samani, neno la Mungu au za ufunuo wa Mungu si hadithi za werevu, si hadithi za werevu, bali ni mambo ambayo Mungu ameyafunua. Na Petro anasema sauti ya utukufu ilitoka mbinguni, sauti ya Mungu Baba mwenye heshima, akamtangaza mwanaye kwamba Yesu kwamba ni mwanaye mpendwa na wote tumsikilize. Kwa hiyo Yesu katika kumfunua Mungu, Petro alielewa kwamba Mungu ni nani. Na Petro katika imani ya Katoliki, samahani kama nitakuwa nimewakaza watu, ndio anaonekana kwamba ndiye papa wa kwanza. Papa wa kwanza. Lakini je, Petro alifundisha kama mapapa wa leo walivyofundisha? Zamani kama nitakuwa nimekukwaza kumtaja papa, lakini nitamtaja kwa sababu ni askofu, ni mwalimu katika walimu wa dini. Kwa lazima tuwakague watu katika nafasi yote ya kimaandiko. Kwa Petro hakuna nafasi au wakati au sehemu alifundisha kama mapapa wa leo au walimu wa dini wa leo kwamba wanavyosema Mungu ni mmoja mwenye nafsi tatu, yani Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Lakini Petro mmoja wa mitume mashuhuri anasema Mungu ni Baba. Petro wa kwanza 1:3, mtumishi nisomee.
Petro wa kwanza 1:3.
1:3.
Kitabu cha Petro wa kwanza kwa wale ambao wanafuatilia na kuandika maandiko matakatifu ili waende kuangalia kama ndivyo ilivyo, maana kuna wengine ambao hawawezi kusikiliza, wanangoja tu kubisha, maana ndani yao tu ni ubishi mtupu. Sasa Petro wa kwanza 1:3 inasema, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba nirudie. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu.
Asante sana. Yaani huyu ndiye mtume Petro, mtume ambaye alitembea juu ya maji, mtume ambaye alipata neema ya kujulishwa na Mungu kwamba Yesu ni nani. Kwa Petro akatambua na akatuandikia waraka kwamba haimidiwe Mungu. Mungu si nzuri. Tumeambiwa Mungu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini Petro anasemaje? Haimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Msikilizaji, kwamba kumbe Mungu kwa mujibu wa Petro, Mungu ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hapo ni wawili, Baba na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa Mungu ni Baba. Narudia tena, Mungu ni Baba. Haleluya. Na Petro anaweka msingi zaidi kwa kanisa. Hebu nisomee Petro wa pili kabla sijamfuata Profesa Paulo. Petro wa pili mstari wa sura ya kwanza mstari wa pili.
Petro wa pili 1 mstari wa pili.
Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa pili.
Neema na iwe kwenu.
Hebu kwanza anza mstari wa kwanza.
Simioni Petro, mtumwa na mtume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani moja na sisi yenye thamani katika hali ya Mungu wetu na Mwokozi Yesu Kristo.
Naam.
Neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu.
Asante sana Bwana Ndacha.
Mimi wala watu wanapinga hii maandiko sijui ni watu wa saa ngapi bana. Kwani watu bana.
Naam.
No. Endelea.
Sasa Petro anajitambulisha, yule yule Petro ambaye Yesu alimsifia kwamba Petro, huo ufunuo ambao unao, huo ufunuo ambao umeusema hapa si wako au wa mwanadamu damu na nyama, bali ni wa Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo Petro anasema Simoni Petro, mtumwa na mtume wa Yesu Kristo. Kuna pointi hapo kama umeisikiza vizuri aliposoma Ndacha. Kwa haraka haraka anasema kwa hali ya Mungu wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Wawili. Tena kama unasoma Biblia yako kuna koma hapo, amemweka Mungu wetu koma na ni kiunganishi na Mwokozi Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu na Yesu Kristo ni wawili, ni watu wawili, si mmoja kama watu wanavyosema, ni wawili. Bwana Yesu asifiwe. Tena Petro aya ya pili anakazia tena neema, ili upate neema na ili upate amani katika maisha yako. Petro anakuambia sharti ni moja, kumjua Mungu, kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ndo nafasi ambayo kanisa limepewa, ndiyo nafasi au ujuzi kanisa limepewa toka awali, si ujuzi ambao ulikuja kwa uelevu miaka 300 baada ya Kristo. Huo ujuzi hatuwezi kukubali. Ni ujuzi ambao unatafasiri kwamba kanisa kwa miaka 300 iliyopita kipindi hicho lilikuwa lina ujuzi wa Mungu mpaka walipofika Rumi pale kwa Konstantino ndipo wakapata ujuzi wa Mungu. Hiyo ni nonsense. Ni kitu ambacho ni matukano, ni ulevu ambao umeingizwa. Kwa hiyo Mkristo msikilizaji, lazima usikilize. Mimi siwezi kukuambia hivi hivi, lazima tuweze kuweka bayana ya ukweli, sababu nisiposema ukweli damu yangu itatakwa juu yangu. Na ukisoma Kumbukumbu, ukisoma Kutoka 20:16 inasema hivi, usimshuhudie jirani yako uongo. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anafundisha kinyume cha maandiko matakatifu ni muongo. Na utatu unaingia katika ushuhuda wa uongo, maana utatu hapa hapa haupo kimaandiko. Biblia inasema Mungu mmoja ni Baba. Sasa Paulo naye anakuja kufunuliwa. Alikuwa ni Farisayo asiyemjua Yesu, lakini baada ya kufunuliwa akatolewa tongotongo zake, naye akasimama na ufunuo ule ule wa kiroho kuhusu Mungu ni nani. Na Paulo ni mmoja ya mitume ambao ana mchango mkubwa sana katika imani ya Kikristo. Maana vitabu 14 vya Biblia katika Agano Jipya ameandika yeye. Lakini katika vitabu vyote 14 hakuna hata kitabu kimoja, hata nukta moja aliyofundisha Mungu mmoja ni Baba. Hakuna. Na napenda maswali yake tutayajibu hapa studio kila siku kwa neema ya Mungu atakapotujalia. Yote maswali tata na magumu tunayahitaji hapa, sababu hili swala ni swala la uzima milele, ndio kujifunza. Kwa hiyo Mwalimu Ndacha, hebu naomba nisome kitabu kile cha
Hata naona kuna maswali tayari wameshaandika, ambapo nilikuwa naona kama inawezekana tuchukue mmoja baada ya mwingine tukimweka ndani ya mazungumzo badala ya kuandika, maana kuandika itakuwa ngumu. Hapa kuna mwenye anaitwa Stanley Thuo anaweka Tito 2:13, na hii Tito 2:13 imekuwa ni kichaka ya watu kujificha katika mada hii. Kwa hivyo nataka nimchukue Stanley Thuo nimweke ndani ya ukumbi, alafu ili andiko la Tito 2:13 tuweze kulisoma pamoja na yeye.
Nafikiri
Maana tukisema pengine tujibu tu akiwa huko pembeni anaweza kusema ya kwamba hapana, hawakujibu. Lakini kama atakubali. Kwa hivyo Stanley Thuo, mahali unaposikia ninakuita na koro yangu ndio hiyo inakuita hapo, na kubali kuipokea ili tuweze kusoma Tito 2:13 kwa pamoja ili ieleweke, maana hakuna haja ya wengine wanafikiria Tito 2:13 hatujawahi kuiona. Basi naona kama ameingia. Habari yako Thuo?
Niko salama kabisa.
Asante sana, nimekuona huko pale kwenye comment na nikaona umetoa Tito 2:13.
Sasa unajua mimi kitu nilitaka kuuliza ni kwamba unajua kwa muda mrefu umekuwa tukitufundisha uungu wa Yesu.
Naam. Naam.
Sasa nilikuwa nataka unifafanulie maana ya andiko la Tito 13, maana lile andiko linaweka wazi kwamba Yesu ni Mungu mkuu tena ni mwokozi wetu. Sasa nilikuwa nataka upate ufafanuzi ili watu wasije wakachanganyikiwa kama unapinga uungu wa Yesu ama unafundisha utatu.
Asante. Duo, nafikiri ya kwamba umeuliza kwa kutaka kuelewa.
Kabisa. Sina usiku wa ubishi.
Asante, asante mtumishi. Sasa naomba ndugu Masawe. Ndugu Stanley Duo hana ubishi. Yeye anataka kulijua hili swala la 2:13. Maana mara mingi nimekuwa nikifundisha uungu wa Yesu. Sasa nataka kujua ninapinga uungu wa Yesu ama nina maana gani na mada hii. Karibu.
Unajua
Naam Duo.
Unajua unapofundisha sasa hapo ndio nilikuwa nataka uweke ufafanuzi vizuri
Ndio hiyo.
ili watu
Ndio hiyo tunataka tuisome hiyo Tito 2:13 alafu tuweze kuona ina maana gani.
Kama utofautishe katika hizo mbili.
Sawa.
Maana ile andiko inatuonyesha kwamba Mungu anapewa kipao cha kuwa ni Mungu mkuu tena mwokozi.
Asante.
Unanielewa?
Naam.
Hapo tu.
Haya, karibu.
Sasa tusomee
Karibu na usitoke hapo, ukae hapo hapo tu. Masawe karibu.
Na ya kwanza Bwana Tito ninaona kwamba amekuja na pointi fulani hapa. Kabla ya Tito 2:13 nafikiri labda ametuona tunafundisha au tunakataa uungu wa Yesu. Cha kwanza nimtie moyo na kumwambia kwamba hapa hatuna mada yetu haikani kwamba Yesu hana uungu. Hilo naomba uliwekee mstari. Na katika imani yetu tunayoiamini hapa studio kwa njia ya Biblia Takatifu, tunaamini Yesu ni Mungu kwa asili yake yote. Sababu mwana wa Mungu wa pekee si kitu kingine ambacho anakichukua zaidi ya asili ya Mungu. Nafikiri hiyo mada tutakuja kuiweka tu vizuri kwa mujibu wa mafungu ya Biblia. Kwa hiyo toa wasiwasi kabisa. Toa wasiwasi. Kwa sisi tuko kwenye champion ile ile kwamba Yesu kwa asili yake ni Mungu. Hilo lisikupe shida, narudia tena. Kwa hiyo pointi yetu hapa studio tunaongelea Biblia inasemaje juu ya Mungu mmoja ni nani? Na kwa mujibu wa mafungu ambayo tumeyasoma, Mungu mmoja kwa mujibu wa Biblia ni Baba. Sasa ili uweze kuipata Tito 2:13 ambayo iliandikwa na Mtume Paulo, na Mtume Paulo akimwandikia Tito, au Tito alikuwa ni askofu huko. Sasa Paulo anamwandikia waraka kumwelezea kuhusu tazamio la baraka la kuja kwa Yesu na neema ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Paulo alikuwa tayari anajua ana maana gani kuhusu ambacho alikuwa anakiandika katika Tito 2:13, ambao walimu wengi wa dini pia wamekipotosha. Lakini leo hapa studio bayana kwamba Paulo alikuwa anamwongelea Mungu yupi mkuu. Je, ni Yesu ndo anamtaja ni Mungu mkuu au Mungu mkuu ni nani? Leo naomba kwanza kabla sija Tito 2:13 tusome kitabu kile cha Paulo kingine cha Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6 inasemaje? Mwalimu studio.
Wakorintho wa kwanza 8 mstari wake wa 6. Wakorintho wa kwanza 8 mstari wake wa 6 inasema hivi: lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo.
Naam. Na sisi kwa yeye huyo.
Naam.
Kwa hiyo Bwana Tito upo?
Tito, naona Tito hayupo mtandaoni,
Ame left.
ameleft eh?
Ame left, hakuna shida.
Sasa basi tuendelee, maana kuna wengine pia watafaidika na hilo swali.
Kitu tuendelee tu maana kuna wengi ambao wanafuatilia.
Au ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa nafikiria hili andiko la Tito 2:13 limetafsiriwa kwa Kiswahili tofauti na vile lilivyo ndani ya Kiingereza.
Naam.
Maana ninaposoma Biblia ya King James Version iko tofauti kabisa. Naomba nitumie Biblia ya King James Version alafu nitumie hii ya Kiswahili ambaye ndugu Tim anaitwaje? Tito. Ndugu Tito anaitwa nani huyu tumekuwa naye hapa? Huyu ameleft huyu.
Tito.
Tito huyu ambaye ameleft. Sasa nataka tulisome kwanza kwa Kiswahili ambaye Tito amesoma ama Stanley Duo. Stanley Duo, naomba tusome kwa Kiswahili na baadaye tusome kwa Kiingereza. Inasema hivi katika Tito 2:13 katika Biblia ya Kiswahili inasema hivi. Inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Hiyo Biblia ni ya Kiswahili tumesoma. Sasa naomba nisome King James Version, andiko hiyo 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 tu kwa Kiingereza. Imesema hivi, this witness is true. Tito 2:13, wacha niweze kuisoma.
Looking for the blessed hope.
Wacha ndio hii, looking for the blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ.
Ya, naam.
Sasa mimi ninapojua Kiingereza, mahali ambapo imewekwa add ni nyongeza na, yani looking for the blessed hope at the glorious appearing of the great God. Kwa hivyo hapo kuna great God and our Savior Jesus Christ. Kwa hivyo Yesu hajasimamia kwa great God, yeye amesimamia kwa Savior Jesus Christ. Asante, endelea.
Mwalimu asante, na maana na mimi nilikuwa nakuja pale pale na Roho wa Mungu amekuongoza.
Okay.
Ubarikiwe. Ni kwamba Biblia Kiswahili sometime ni kinapwaya katika habari za mambo haya. Si kwamba ni tafasiri mbaya, hapana. Ni kina lugha inapwaya kwa sehemu nyingine. Kwa hiyo lugha ya King James Version ndio lugha ambayo au ndio Biblia ambayo inaaminika sana katika imani ya Kikristo, na tafasiri yake ni nzuri sana, imezingatia katika misingi yote ambayo misingi yote ya tafasiri. Kwa hiyo Paulo ndio aliandika kitabu cha Tito, ndio huyo huyo ndio aliandika kitabu cha Wakorinto. Sasa ningependa turudie tena kitabu kile cha Wakorinto 8 mstari wa 6, alafu twende katika eneo fulani ambayo nataka twende katika nafasi, alafu turuhusu na maswali mengine kama itakuwepo. Kwa hiyo Paulo amemtofautisha Mungu mkuu na amemtofautisha Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo si Mungu mkuu, yupo Mungu mkuu ambao Paulo anamsema ni nani? Karibu mtumishi.
Nataka niweze kuangalia mwingine hapa ambaye ana swali, ingawa kuna Muislamu hapo hapo ambaye namuonya kama hata simama na anyamaze asikilize mada, ninamblock. Kwa hivyo wewe Muislamu ambaye unaongea hapo, ambapo maswali yakiulizwa wewe unayajibu na kugobanisha watu hapo katika comment, hiyo ni onyo ya kwanza. Onyo ya pili itakuwa ni kukuondoa tena kabisa kama hautatulia usikilize mada kama wale watu wengine, kitu ambacho unaitwa solfa mumo. Solfa mumo, hiyo ni warning. Hiyo ni warning, nimekuonya ya kwamba ukiendelea mimi nakublock na kuondoa kabisa hapo. Sasa nataka niingie katika ndugu yetu anaitwa Emmanuel Zaro.
Emmanuel Zaro ningeomba nimweke ndani ya ukumbi, alafu aweze kuleta kusema madai yake hadharani kama vile nani amesema. Wacha niweze kumkaribisha Emmanuel Saro. Emmanuel Saro, tafadhali tunaomba uweze kuingia. Ni vizuri kuelezea kile ambacho unachokiamini bila kuogopa, na ni vizuri kila mmoja aweze kuruhusiwa kusema madai yake. Kwa hivyo ninaomba niweze kumkaribisha Emmanuel Zaro. Emmanuel Zaro, kuna simu yangu ambayo inakuita, ninakuomba uweze kuipokea tafadhali, naomba uweze kuipokea kwa sababu ya kuweza kurekebisha mambo fulani fulani ambaye yanatutenganisha katika jamii ya imani ama ya Kikristo. Karibu unapokuja Emmanuel Zaro, kuna simu yako inaita, ninakupigia pale, naomba uipokee tafadhali. Anauliza wala sija naona alikuwa huko juu, kuna Muislamu amemfurua hapa ambaye nimeshampea onyo. Mimi nikimuona tena hapo akiongea hizo porojo zake hapo atakuwa out.
Nafikiri wakati unaangalia maswali
Naam.
tuzidi tuweke tu msingi mmoja
Naam.
kwa wasikilizaji ambao wanafika sasa hivi wajue kwamba mada inaongelea kwamba Mungu ni nani kwa mujibu wa Biblia. Je, ni utatu? Lakini kwa mafunuo ambayo tumejifunza hapa studio, Mungu hayupo katika utatu. Utatu umeshavunjika. Hilo fungu tu ambalo Bwana Tito alikuja kunukua hapa, ambayo tumelisoma katika King James Version, limebainisha kwamba Mungu mkuu, Mungu mmoja mkuu ni Baba. Yuko tofauti kabisa na Bwana wetu Yesu Kristo kwa nafsi. Kwa hiyo mpaka hapo utatu umekufa kifo kabisa. Utatu unasema Mungu mmoja katika nafsi tatu ambaye ni Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Lakini hapa tumejifunza Mungu mkuu mmoja ni Baba. Kuna fungu tumesoma Wakorintho pia 8 sura 6 ambao unatia msingi kabisa kwamba inasema kwamba kwetu sisi, lakini kwetu sisi tena ukisoma kuanzia aya ya 5 inaongelea mabwana wengi na miungu mingi, lakini aya ya 6 inasema kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, na tuna Bwana mmoja tu Yesu Kristo, ambaye kwa njia yake vitu vimekuwako. Kwa hao ni si mmoja, ni wawili, si mmoja. Kwa hiyo msikilizaji, unapokuja hapa na au muuliza swali, jenga hoja katika eneo hilo la mada. Njoo kudhihirisha kama unaamini utatu, kwamba Mungu ni utatu. Njoo na maswali yako, panda studio, hata uliza kwa message, tutakujibu. Mungu kwa mujibu wa Biblia ni Mungu mmoja. Mungu akubariki, na tunasubiri maswali hapa studio.
Nataka niweze kusoma swali lingine na sijui imeendaje, maana sijui kama ni kitu yangu haifungui mzuri, ambapo kuna ndugu alikuwa ameuliza ni vile huyu Salifa Mumo anagobanisha kule. Itabidi uweke mkutano wako huko wa kufundisha vitu zenu za msikiti. Hapa si mchezo ambao utauleta hapa. Sasa ni kama alikuwa ameuliza ya kwamba Yesu ni Mungu, na kama Yesu si Mungu, Wakristo wanakosea kwa ajili ya kumwabudu. Naona Alikuwa ameuliza hivyo ya kwamba Yesu ni Mungu, na kama Yesu si Mungu, Wakristo wanakosea kwa ajili ya kumwabudu. Kuja weka moto.
Hilo ni swali la Muislamu,
Hapana, ni Mkristo, ni Mkristo, si Muislamu, ni mtu najua kutoka mji wa Mombasa.
si ndio?
Ni Mkristo ambaye ni Mkristo mzuri tu ambaye anapenda kujifundisha.
Okay.
Naam.
Okay, ni swali zuri sana Mwalimu Ndacha, swali zuri sana
Naam.
Kwa hiyo Biblia itampa jibu. Biblia itampa jibu. Hebu tusome Waebrania sura ya kwanza. Hapo jibu atalipata zairi shairi.
Waibrania 1 nimefika pale.
Sasa hebu tusome mstari wa 6.
Mstari wa ngapi? Wa 6.
Wa 6.
Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu.
Na wamsujudu malaika wote wa nini?
Malaika wote wa Mungu wamsujudu.
Kwa Yesu Mungu anamleta duniani, ni mzaliwa wake, yani mwanae. Kwa bado kwa mwana wa Mungu au prince of, ana Mungu mwenyewe ametoa amri wamsujudu. Kwa Yesu kwa mujibu wa Biblia anasujudiwa, na si kwa malaika tu, hata kwa wanadamu. Kwa hiyo mtu yote ambaye anamwabudu Yesu, samahani, mtu ambaye anamsujudia Yesu, anampa Yesu heshima ya ibada kwa agizo la Mungu Baba, hana kosa. Hebu tusome kitabu kingine cha Luka 24 mstari wa 52, tutaona picha hapo.
Luka 24 mstari wake wa 52. 24:52 kitabu cha Luka. Nimefika pale, inasema wakamwabudu kisha wakarudi Yerusalemu.
Tuanze mstari wa 50 mpaka 52, itakuwa ina picha nzuri.
Akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao akachukuliwa juu mbinguni. Wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu.
Naam. Haleluya. Kwa hiyo huyo muuliza swali, jina limenitoka kidogo.
Anaitwa Zaro.
Nafikiri swali lake limejibiwa kwamba je, Yesu, je, Wakristo kwamba hawakosei?
Emmanuel Zaro.
Mungu Baba mwenyewe. Mungu Baba mwenyewe ndio ametoa idhini. Na tukisoma hata wa Filipi sura ya 2 kuanzia, utaona pale Yesu, Mungu anasema kwamba kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na chini ya nchi. Kwa Mungu Baba ndio amemwazimisha mwanae. Nafikiri hapo kapata jibu zaidi shahidi. Kama kuna swali lingine tunakaribisha, au kama hajaelewa zaidi.
Kuna mwenye anaitwa George Osembe. George Osembe, naomba nikupigie simu. George Osembe, George Osembe, wacha nimtafute George Osembe. Nikishampata tumuweke live aweze kusema madai yake. Wacha niweze kumkaribisha huyo George Ozembe. George Ozembe anasema Yohana 1:1, huyo ni Mungu gani kama si Yesu? Anasema pale katika Yohana 1:1 Ozembe, wacha niweze nimtafute. Aha, nishampata. Ozembe, simu ya bai inaita, tunaomba uweze kuikubali ili uweze kuwa ndani ya ukumbi uweze kuleta madai hayo Yohana 1:1, ili wakati jawabu linapotolewa uweze kupata faida. Maana wakati mwingine itatolewa jibu alafu utasema haukujibiwa ama haukufuatilia. Kwa hivyo hapo kuna simu ambayo inaita Ozembe, tunaomba uweze kupokea simu hiyo ambaye inaita. Kuna mwingine anasema nataka kuokoka mwalimu, anaitwa Nicholas Kigeni. Kigeni, karibu sana kwa Yesu. Kwa Yesu ndio kuna usalama wa maisha yako. Kwingine hautakuwa salama, bali kwa Yesu umpe Yesu maisha yako, umwamini kama mwana wa Mungu aliye hai, basi utakuwa salama na utakuwa umejinusuru na moto wa jehanamu. Wachana na huyu Sirifu Mumo ambaye ameamua kupoteza nafsi yake katika dini ya Kiislamu. Itakuwa ni vibaya mno na itakuwa ni kuangamia milele sote. George Osendo. Asanti. Naona sijapata, ni kama kwamba hajaweza kupokea simu, kwa hivyo tunaweza kumjibu Yohana 1:1. Naona hapa linasema neno alikuwa Mungu, basi huyu ni Mungu yupi? Basi ndiye anauliza hivyo.
Okay, swali zuri sana. Jibu lake ni jepesi. Nafikiri tuisome hiyo Yohana 1:1.
Yohana 1:1 nataka niweze kuisoma Yohana 1:1, na Jojo Sembe uweze kusikiliza majibu yako. Majibu yako yanatolewa moja kwa moja. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Asante. Yaani Biblia iko bayana hapo, hatuongezi neno wala kupunguza neno. Kwa mujibu wa Biblia, neno ambaye ni Yesu ni Mungu, lakini hiyo neno pia halikuwepo kwa Mungu. Hilo swali lazima uzingatie. Neno ni Mungu na alikuwepo kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Hiyo ndiyo Biblia inabainisha. Sasa huyo Mungu ambaye Yesu, ambaye neno alikuwa kwake ni nani? Na huyo Mungu nafasi yake ni nani kwa neno? Waibrania 8 mstari, oh, samahani, Waibrania sura ya kwanza mstari wa 8 na mstari wa 9. Tumishi, kimbia hapo.
Yaani Biblia
Jamaa kuuliza swali na mimi.
inajitafsiri yenyewe. Ukisoma andiko moja alafu weke maelezo yako hapo, basi itakuwa ni balaa, ni balaa, ni balaa, ni balaa, kuangamia kukubwa. Mungu atunusuru.
Na sisi hapa tunaheshimu maandiko, hatuungi kama fundisho la utatu.
Hatuunguungi, ni kitu ambayo iko clear straight. Lakini kwa habari za mwana, Waibrania 1 mstari wa 8, lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele. Kiti chako cha enzi Mungu, mwana asema kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio.
Inazidi kutafasiriwa zaidi na zaidi katika Biblia. Kwa hiyo inasema neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwepo Mungu. Na unajua kusema hapa sisi hatupingi uungu wa Yesu, tunakubali Yesu ni Mungu, na lakini tunaamini kwamba naye alikuwepo kwa Mungu. Lakini kuna watu hawaamini hicho, wanasema Yesu ndio huyo Mungu mmoja. Lakini maandiko yanasema kwamba neno ambalo ni Yesu, Yesu alikuwa kwa Mungu, naye pia alikuwa kwa Mungu, alikuwa kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu ni kwa mujibu wa Ibrania 1 mstari wa 8 na wa 9, inamsema huyo Mungu ni Mungu wa mwana, haleluya, au ni Mungu wa Yesu, na amemtia Yesu mafuta. Na Mungu Baba anamuita Yesu pia ni Mungu, kwa sababu Yesu ni mwanae. Kwa hiyo mwana wa nyoka atakuwa nani?
Atakuwa nyoka tu.
Unaona? Au sije kuona katika maisha yangu mwanadamu anazaa mbuzi au mbuzi anazaa mwanadamu. Kwa hiyo mbuzi ni mbuzi na mwanadamu. Kama mna swali lingine, fungu 3:12 Ufunuo.
Yaani kiurahisia kwamba Mungu ana tabia, asili na uweza wa uungu. Hivyo kwa kuwa Yesu Kristo ni mwana pekee wa Mungu, naye alirithi tabia na uweza wa uungu kutoka kwa baba yake. Kwa hivyo Yesu ni Mungu kwa sababu amerithi uungu kutoka kwa baba yake, vile ambavyo Ibrania hiyo.